Leo ni siku ambayo Mungu amepanga kujifunza ambalo neno amekusudia kwenye maisha yetu. Amina. Kwa hiyo kama unaandika somo la leo, andika chakula cha kichawi. Amina. Andika chakula cha kichawi. Vyakula vya kichawi vimegawanyika, yani vyakula huwa vimegawanyika katika magrupu tofauti tofauti. Amina. Kuna vyakula vya kimwili, kuna vyakula vya kiroho na vyakula vingine vya kishetani na vyakula vingine kama vile vya kichawi. Amina. Kwa hiyo vyakula vya kichawi ni vyakula ambavyo wanatumia adui, yaani ni chakula ambacho anatumia adui ili kumfanya mtu mambo yake yasiende. Amina. Yaani anatumia mchawi ili kumfanya mtu mambo yake yasiende, kwa sababu kila mtu anajua sababu ya yani anajua umuhimu wa chakula ni nini. Amina. Kwa sababu kila chakula, kwa mfano ukatengewa labda wali maharage, ukila lazima utashiba na utapata nguvu. Amina. Hasa vile vyakula vya kichawi ni chakula ambacho ukila unakuwa mdhaifu, kwa sababu kinakuwa na manuizo. Amina, kinakuwa na manuizo. Kwa hiyo vyakula vimegawanyika kwenye magrupu mawili, kuna chakula cha kimwili na chakula cha kiroho. Kile chakula cha kimwili ni vile vyakula kama makande, maharage, amina, michembe kama vile. Ila kuna vyakula ambavyo ni vya kiroho sasa, na vile vyakula vya kiroho vimegawanyika kwenye magrupu mawili. Amina. Kuna chakula kile cha kimungu na chakula cha kishetani. Amina. Tuangalie sasa tuanzie kwenye vyakula vya kimwili. Andika vyakula vya kimwili na ufunue, kama una Biblia yako ufunue kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11 na mstari wa kwanza hadi wa 8. Kitabu cha Mambo ya Walawi. Amina. Au watu wa Mungu hamna hata madaftari na Biblia? Maana mafundisho, unajua neno la Mungu lina mfumo mmoja. Huwa sio kama zile hesabu zile za seko. Kwa mfano unaambiwa au zile hesabu zile unakuta paidi sijui paidi kugawanya ngapi ngapi au kipeuo cha pili. Zile hesabu unakuta unapojifunza, unaporudi kwenye maisha ya kawaida unakuta hazina manufaa yoyote. Amina. Yaani unajiuliza, hasa nilikuwa nafanya paidi kipeuo cha pili kwenye maisha ninayoishi inanisaidia nini? Lakini neno la Mungu ukijifunza leo ukaliandika litakusaidia baadaye. Amina. Tuangalie sasa kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11. Mambo ya Walawi sura ya 11. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11. Majeshi, majeshi. Hebu Shepherd naomba unisomee. Mambo ya Walawi sura ya 11 na mstari wa kwanza hadi wa 8.
Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia,
Ndio.
neneni na wana wa Israeli mkiwaambia,
Ndio. Soma hadi mstari wa 8.
neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala katika hayao.
Shepherd, umekomea la kwanza.
Hapana, macho tu yameanza kufifia.
Naomba nisaidiwe tu hapo mpaka ninunue miwani.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen.
Biblia inasema Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, akasema akawaambia, ni neno inasema mama Mode macho yake naona yamehamia kwangu.
Naam.
Itabidi kwa damu ya Yesu. Neneni na wana wa Israeli mkiwaambia wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakao wala katika hayawani wote walio juu ya nchi. Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, yenye kupasuka kati, mwenye kucheua kati hawayani, hawa ndio mtakao wala. Mstari wa 4, pamoja na hayo wanyama hawa mtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato, ngamia kwa sababu ya ucheuo, lakini hawana kwato, yeye ni najisi kwenu. Mstari wa 5, na wibali kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na sungura kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, hacheui, yeye ni najisi kwenu. Msile nyama yao wala msiiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Amen. Tunaangalia kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Mungu akanena na Musa kwa ajili ya wana wa Israeli. Pale wana wa Israeli walipokuwa wanatoka kwenye nchi ya ahadi, Mungu akawapitisha kwenye jangwa. Amina. Alipowapitisha kwenye jangwa, akanena na Musa kwa ajili ya hawa wanyama ambao watakaowala. Amina. Na tunaangalia ya kwamba Mungu alitoa baadhi ya masharti, tukaona kwamba anasema msiwale wanyama wanao wenye ambao hawana kwato ambazo zimechanika. Tunaangalia tunaona mambo kama hayo, lakini sasa ukiangalia ile ilikuwa ni kwenye kipindi cha Agano la Kale. Amina. Ilikuwa ni kipindi cha Agano la Kale. Tunajifunza sasa, kuna baadhi ya vyakula ambavyo ukivila kwenye maisha ya kawaida kina uwezo wa kukuletea unajisi. Amina. Kwa sababu Mungu alisema kwamba kuna baadhi ya wanyama mkiwala wanaweza wakawatia unajisi. Unajisi ni kama uchafu. Amina. Ni kama uchafu ambao ukimla yule mnyama unakuwa mchafu mbele za Bwana, ni kama umetenda dhambi. Amina. Kwa hiyo kuna baadhi ya vyakula vya kichawi, kuna baadhi ya vyakula ambavyo ukivila, lakini ilikuwa ni zamani, lakini kwa sasa hivi Mungu anasema kwamba kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu ni kitakatifu. Amina. Unaweza ukatumia chakula chochote kwa sababu kimeumbwa na Mungu, lakini mwanzo Mungu aliweka uzuio. Amina. Aliweka kizuizi kutumia baadhi ya wanyama. Ndio maana utawakuta hata wale Waislamu kuna baadhi ya vyakula hawatumii, kwa mfano kama nguruwe hawatumii, hata samaki ambaye hana magamba hawatumii. Sio kwa sababu wamependa wao wasitumie, ni kwa sababu waliichukua hii sheria ya Musa, waliyachukua haya maelekezo ya Mungu wakayashikilia. Alipokuja Yesu Kristo hawakumwamini, wakajua huyu mtu yeye mbona hafungi, anakula tu mara kwa mara, mbona hafungi, anakula vyakula ambavyo Musa alituzuia. Amina. Ni kwa sababu kwamba wao hawakumwamini Yesu, ndio maana unakuta bado wameshikilia hizi sheria. Amina. Wanakuwa bado wameshikilia hizi sheria. Hizi sheria sasa za Agano la Kale ndizo ambazo zinawafanya watu waanze kuchagua baadhi ya vyakula. Amina. Kwenye madhehebu tofauti fulani fulani. Amina. Tuangalie tena kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4, sura ya 4, sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 5.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya Shetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba wasipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Amina. Tunaangalia sasa kwenye kitabu cha Timotheo inasema kwamba kila chakula, yani kila chakula ambacho kimeumbwa na Mungu ni kitakatifu. Amina, ni kitakatifu. Hasa kuna baadhi ya vyakula sasa ambavyo wachawi wanaweza wakavitengeneza wakavinuiza juu ya maisha ya mtu. Amina. Kuna vyakula ambavyo unaweza ukanuiziwa, lakini Mungu anasema kwamba vyakula vyote vilivyoumbwa na Mungu vimetakaswa. Amina, vimetakaswa. Kwa hiyo ukikuta mtu labda ananung'unika kwa ajili ya mtu fulani, labda mtu fulani anakula labda nguruwe, ni mwovu mbele za Bwana, huyo ni mwongo. Amina, kwa sababu neno linatuambia kwamba waziwazi, Roho anena waziwazi kwamba kuna baadhi ya watu watakuja kujitenga na neno la Mungu la kweli. Amina, na baada ya hapo watakuja waanze kuwahukumu watu kwa baadhi ya vyakula. Amina, wataanza kuwahukumu fulani fulani, yeye anakula. Kwa hiyo wewe, ina maana kwamba kila chakula ambacho kimeumbwa na Mungu, chochote kile ambacho ukiona moyoni mwako kinafaa, tumia. Amina. Ukiamua ule nyoka ni wewe, kwa sababu chote kimeumbwa na Mungu. Amina. Usimhukumu mwenzio kwa sababu anakula labda chakula fulani. Ukimhukumu, yani Biblia inasema ya kwamba usihukumu ili usije ukahukumiwa. Amina. Kwa sababu kama ukiangalia hapa, Mungu anasema kwamba kila chakula ambacho kimeumbwa na Mungu kimetakaswa. Amina, kimetakaswa. Ila sasa kuna vyakula ambavyo wachawi wanaweza na wenyewe wakakinuiza, kwa sababu shetani ana kawaida, yani shetani ana kawaida, anaangaliaga, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ametoka kwa Mungu. Amina, alikuwa ni malaika wa Mungu. Kwa hiyo anajua baadhi ya sheria ambazo zilikuweko mbinguni. Amina, anajua baadhi ya sheria ambazo zilikuweko mbinguni. Kwa hiyo baadhi ya vyakula sasa anavifanya kwamba avinuize, ili mtu unashangaa sasa anapata magonjwa kwa sababu labda amekula baadhi ya vyakula ambavyo vina manuizo. Unajikuta mtu ana magonjwa, ana uvimbe hata ndani ya tumbo. Unajiuliza ni kwa sababu gani? Unamwombea, unashangaa ni kwa nini uvimbe, mbona tunaomba sana hauachii? Kumbe kwa sababu Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo unapoombea labda jambo fulani, unajikuta labda unaomba labda kwa habari ya ugonjwa ambayo adui amekutupia, unakuta sana wewe umeshikilia labda, navunja kila agano ambalo limenishikilia, navunja kwa jina la Yesu, unataja na maandiko. Sio kwamba lile yani kitu ambacho unaomba, unachoomba kile kitu ambacho unakiomba ni kwa sababu unakuta hakifunguki, ni kwa sababu unaomba kitu ambacho sio chenyewe. Amina. Unakuta kumbe ugonjwa unaopitia ni kwa sababu adui alikukuta kwenye ndoto, au adui. Kuna baadhi ya watu unakuta wanaendaga hata kwenye sherehe au mahala fulani, labda kwenye misiba au mahala fulani, unajikuta anapoenda mahala fulani pale, unakuta wachawi wanakuwa wana target naye. Amina, wana target naye. Wanapokuwa na target naye, wanakinuiza kile chakula, baadhi ya maneno wanasema akila huyu chakula hiki asizae, au akila huyu chakula hiki asifanikiwe, au akila huyu hiki chakula awe dhaifu. Amina. Unajikuta sasa uko dhaifu muda mwingi, uko dhaifu, sio kwa sababu labda Mungu ameamua. Kuna baadhi ya watu wanapenda kusema tumwachie Mungu kwa sababu Mungu ndio anayepanga. Hapana kumwachia Mungu. Amina. Ina maana kwamba Mungu anasema kwamba neno la Mungu Ni upanga ukatao kuwili. Ina maana kwamba kila adui ambaye atasimama kwenye maisha yako lazima tumfyeke. Amina. Lazima tumteketeze, kwa sababu unaweza ukaanza kusumbuka muda mrefu, ukasumbuka muda mrefu, kumbe tatizo adui amepanda kwenye maisha yako, kwa sababu wewe sasa jinsi ambavyo umeaminishwa, unakuta sasa unasema Mungu amepanga sasa iwe hivyo, nitafanyaje sasa mimi? Amina. Kwa hiyo usiwe mtu ambaye unakuwa mtu ambaye unakuwa mtu ambaye unakuwa na kamoyo fulani ambako unasema tunamwachia Mungu. Amina. Usimwachie Mungu. Ukimwachia Mungu ni sawa na kwamba unajiachia mwenyewe. Ukisema kwamba mimi sasa nimeamua kumwachia Mungu, huu ugonjwa nimehangaika sana, nimepita hospitali kubwa, nimehangaika sana, namwachia Mungu. Hapana, unatakiwa unapomwachia Mungu, kwa sababu Mungu anaangalia unataka nini ndani ya moyo wako. Amina. Anaangalia unahitaji nini, unahitaji kufunguliwa, unahitaji kuponywa. Ukisema unamwachia Mungu na yeye anakuachia, anasema namwachia na mimi mwanangu. Amina. Anakuachia sasa, unabaki wewe sasa unahangaika, kwa sababu Mungu umemwachia na yeye anakuachia. Amina. Kwa sababu Mungu alisema kwamba wana wa Israeli walipokuwa wakitoka kwenye nchi ile ya utumwa, wakaanza kumwasi, wakaanza kuabudu sanamu. Akawaambiaje? Hivi sasa chagueni ambaye mtakayemtumikia. Ina maana kwamba kitu, yani lile jukumu la kuchagua kwamba nipone liko ndani ya moyo wako. Amina. Ila ukisema namwachia Mungu, unajiachia mwenyewe, kwa sababu Mungu anasema hivi sasa chagueni mtakayemtumikia. Ukiamua kumtumikia shetani ni wewe. Amina. Ukiamua kutumikia waganga ni wewe, kwa sababu Mungu anasema amekuachia wewe uchague. Amina. Hasa kuna baadhi ya vyakula hivyo sasa unajikuta mtu anahangaika anahangaika, kumbe tatizo ni chakula cha kichawi. Amina. Unakuta kuna mazingira ambayo adui anaweza kaandaa labda ulishe vyakula vya kichawi. Amina. Anaandaa. Kwa mfano kuna baadhi ya sherehe au unajikuta mtu amelala. Anapolala, kwa sababu Mungu ana kawaida ya, yani roho ya mtu huwa hailali. Amina. Yani roho ya mtu huwa hailali, na wachawi wanajua ya kwamba nikimwendea Yohana atanijua kwamba mimi ni fulani, au nikimwendea fulani atanijua mimi kwamba ni fulani. Kwa hiyo anafanya jambo kwenye ulimwengu wa roho, anakufunga kwenye, yani anajinuiza, anajigeuza labda kuwa labda kama rafiki yako ambaye ulikuwa unampenda, au labda mtu fulani, anajinuiza, anakufuata kwenye ndoto, anakuambia twende tukale chipsi, tukanunue chipsi. Unashangaa sasa kwenye ndoto unakula kweli chipsi. Au kuna baadhi ya watu anaota anakula nyama, anakula nyama. Amina. Unapoota unakula vyakula kwenye ndoto, yale ni mapando ambayo adui anayapanda kwenye maisha yako. Amina. Au kuna baadhi ya mashetani ambayo yanakaa ndani yako, yanalishwa chakula ili yapate nguvu. Amina. Kwa sababu kila kiumbe huwa kinahitaji chakula. Amina. Huwa kinahitaji chakula. Ukiangalia pepo linahitaji chakula. Ukiangalia hata roho yenyewe, roho ya mtu inahitaji chakula. Amina. Kwa hiyo unajikuta unaamka, unaota sasa unakula labda kwenye sherehe, unakula wali, unakula nyama, unajiuliza mbona siku hizi naota sana ndoto nakula sana, nakula sana kwenye sherehe. Sio kwamba unakula sana, linakula sana ambalo linakusimamia. Na ukiota umekula sasa, unaamka ile hali yako imezidi kuwa, yani imezidi kuwa mbaya zaidi. Amina. Inazidi kuwa mbaya zaidi kwa sababu kuna vyakula ambavyo unakuta labda umetupiwa pepo. Hasa ukafanya maombi, nguvu yake ikapungua. Amina. Ikapungua. Na lenyewe lina kawaida ya kujichaji, linaletewa chakula na mtu ambaye amelituma. Amina. Unaota sasa mtu unakula vyakula kwenye ndoto. Amina. Tuangalie tena, kama unaandika tena, andika chakula cha kimungu. Amina. Chakula cha kimungu. Tuangalie kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza na sura ya 10 na mstari wa kwanza hadi wa 4.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa kwanza hadi wa 4. Nitasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Biblia inasema kwamba sura ya 10 na mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema kwamba kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zenu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala kile chakula cha kiroho, wote wakanywa kinywaji kile cha kiroho, kwa maana waliunywewa mwamba wa roho uliowafuata, mwamba ule ulikuwa Kristo. Amina. Tunaangalia Paulo anasema kwamba kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zenu walipita chini ya wingu na wakabatizwa wawe wa Musa, wakala kile chakula cha kiroho. Amina, wakala kile chakula cha kiroho. Kwa hiyo tunaangalia sasa, hata Mungu ana kile chakula ambacho ni cha kiroho. Amina, ana chakula cha kiroho ambacho roho yako ikila ikashiba, ina uwezo wa kushindana na adui na ukamshinda. Amina. Kwa sababu mtu ambaye anaingia vitani akiwa ni dhaifu, kwa sababu labda ana siku kadhaa hajala, ni vigumu kushinda. Amina, ni vigumu kushinda kwa sababu ukiacha kula kuna baadhi ya nguvu unapungukiwa, unakuwa dhaifu. Vile vile na kwenye ulimwengu wa roho, yule mtu wa ndani asipokula chakula cha kiroho, chakula cha kiroho ambalo ni neno la Mungu, unajikuta ni dhaifu. Amina. Ukirogwa tu kidogo ugonjwa unakupata. Unashangaa fulani kila siku anaumwa, sijui yeye anakuwaje, wenzake tumeshasahau, tunaumwaga tu labda mafua. Unajiuliza kwa sababu gani? Kumbe yule mtu wa ndani hajashiba kile chakula cha kiroho. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba wakala kile chakula cha kiroho na wakaunywea ule mwamba uliowafuata ambao ndio ni Kristo. Amina. Kwa hiyo hata wale wana wa Israeli walipokuwa katika kwenda kwenye nchi ile ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidia, Mungu walifika safari, wakafika, wakapata njaa, wakaanza kumnung'unikia Musa, wakamnung'unikia Musa. Mungu akawaletea chakula ambacho kilishuka kule jangwani. Amina, ambacho kilikuwa kinaitwa mana. Amina. Wakala wakala wakashiba. Kile chakula kiliwafanya watembee kwa muda mrefu, kwa sababu kile chakula cha kiroho ukila leo kinakusukuma hata kwenye maisha yako. Amina. Yaani unajikuta ulikuwa unahangaika kwenye sehemu fulani, unashangaa tu kuna baadhi ya mambo yanakuwa mepesi kwenye maisha yako, kwa sababu chakula cha kiroho, Mungu anasema kwamba neno la Mungu ni taa na mwangaza wa njia yangu. Amina. Kwa hiyo ukila kile chakula cha kiroho ambacho Mungu anakupatia kinakuongoza, amina, kinakuongoza baadhi ya hatua, kinakuongoza Mungu anataka uelekee wapi, kwa sababu umekula kile chakula cha kiroho. Na mtu sasa ana kawaida ya kula chakula cha kiroho. Ndio maana Yesu alipochukuliwa na Ibilisi, alipochukuliwa na shetani kwenye kule jangwani, shetani akamwambia ya kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ligeuze hilo jiwe liwe mkate. Amina, liwe mkate. Yesu hakusema mimi ni mwana wa Mungu na ligeuza liwe mkate. Akakataa, akasema ya kwamba mwanadamu, akasema mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, ila ni kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Amina. Yesu alivyosema hivyo hakumaanisha kwamba mwanadamu hawezi, yani anaweza kuishi pasipokula kile chakula hata cha kimwili, kwa sababu mwili unahitaji chakula na roho inahitaji chakula. Yeye alivyomaanisha, kwa sababu yani, nirudi nyuma kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema kwamba na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Amina. Tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Ina maana kwamba mtu aliyekuwa anamzungumzia ni yule ambaye Ni mtu kutokea mbinguni ambayo ndiyo roho yako. Ina maana kwamba yule hawezi akaishi akafurahia maisha ya dunia hii pasipokuwa na neno la Mungu. Amina. Hawezi akaishi akafurahia. Ndio maana unajikuta leo una furaha, kesho una amani, kwa sababu yule mtu wa ndani hajashiba. Amina. Hajashiba, ananung'unika tu ana njaa, ananung'unika tu ana njaa, hajashiba sasa. Na anapokuwa ananung'unika, ndio maana unajikuta sasa kule kunung'unika ni ile hali ambayo unakuta uko dhaifu muda mwingi, uko dhaifu muda mwingi. Yesu akawaambiaje wanafunzi wake? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu, na maneno haya ninayowaambia ni roho. Amina. Kwa hiyo roho ikijaa neno la Mungu ikashiba, hata magonjwa kwako ni vigumu kukupata. Amina. Ni vigumu kukupata kwa sababu ile nguvu ya giza inapokuja kwenye maisha yako inakutana na moto, kwa sababu roho ikishiba ni misili ya moto kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kila kazi ya adui inapokuja inateketea. Amina. Unajikuta kuna fulani, kwa mfano kuna baadhi ya familia unakuta leo mgonjwa anatumia dozi zile nani zile wanaitaga miseto, anatumia dozi, anakaa tu tena, hata anakaa tu kama tena siku hata wiki tatu tena mgonjwa. Unajiuliza, haya magonjwa wanayapatiaga wapi? Na mbu sasa hivi kiangazi wanayapatia wapi? Unajiuliza ni kwa sababu gani? Kumbe kuna nguvu ambayo adui anaweza akaituma kwenye maisha yako. Ni kwa sababu ile roho yako inakuwa haijashiba neno la Mungu. Kila kombora adui analolituma linakupata. Amina. Kila kombora analokutumia adui linakupata. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa yule adui aliyepanda mapando ndani ya mwili wangu akanilisha vyakula vya kichawi na viteketeza kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa kwa habari ya watumishi wake huwafanya kuwa mwali wa moto. Na mimi leo kwa jina la Yesu ninajigeuza kuwa mwali wa moto kwenye ulimwengu wa roho. Kila vyakula vya kishetani viteketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, viteketee kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo tunaangalia chakula cha kimungu kinamsaidia mtu asonge mbele. Amina. Kinamsaidia mtu asonge mbele, lakini kile chakula cha kishetani kinamfanya mtu arudi nyuma. Amina. Kwa sababu kile, kwa mfano tutolee mfano sasa, ndio umelishwa labda chakula cha kichawi ukapata labda magonjwa, lazima hatua zako zitakuwa hazisongi mbele, kwa sababu kila hela utakuta sasa, kila hela unayopata unawaza tu kununua dozi ya malaria. Amina. Unawaza tu kununua dozi ya malaria, kumbe unakuta kitu ni kidogo tu, ni ile kuilisha tu roho yako. Amina. Ni kuilisha tu roho yako neno la Mungu ikajaa. Amina. Lakini sasa na magonjwa na menyewe yamegawanyika kwenye sehemu mbili. Amina. Kuna magonjwa yale ya kiroho na magonjwa yale tu ya kawaida ya kibiology. Amina. Ninapozungumza magonjwa ya kibiology ni kama yale labda umeng'atwa na mbu. Uking'atwa na mbu akakuambukiza malaria, yenyewe unaweza ukaomba hata ukafunga hata tatu kavu, malaria ukakuta imo tu ndani. Amina. Ni kwa sababu ule ni ugonjwa wa kibaiolojia. Amina. Lakini sasa inatokana lakini na imani ya mtu. Kuna wengine hata kama nikiumwa tu malaria waga tunapiga tu majeshi, unashangaa maisha yanasonga, utumie hata dozi. Amina. Majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Tuangalie sasa kwenye kitabu tena, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 16 na mstari 16 na mstari wa 32. 16 na mstari wa 32. Kitabu cha Kutoka 16 na mstari wa 32. Nitasoma Kutoka 16 na mstari wa 32, Biblia inasema kwamba Musa akasema, hili ni neno la Bwana aliloniamuru. Hili ni neno la Bwana aliloniamuru. Pishi moja ya kitu hicho na kiwekwe kwa ajili ya vizazi vyenu, ili kwamba wao wapate kukiona kile chakula nilichowalisha ninyi barani hapo nilipowaleta kutoka nchi ya Misri. Amina. Biblia inasema, nitarudia, Biblia inasema kwamba Musa akasema, hili neno la Bwana aliloniamuru, pishi moja ya kitu hicho na kiwekwe kwa ajili ya vizazi vyenu, ili kwamba wao wapate kukiona kile chakula nilichowalisha ninyi barani, hapo nilipowaleta kutoka nchi ya Misri. Amina. Tunaangalia ili neno Musa alipokuwa kwenye lile jangwa, Mungu alipotoa vile vyakula vya jangwani, akawaambia ya kwamba kuna baadhi ya vyakula mnatakiwa muweke kuwa ukumbusho. Amina. Waje wajue na watoto wenu kwamba mlikula vile vyakula vya kiroho. Amina. Mlikula vile vyakula vya kiroho. Amina. Kwa hiyo kuna chakula ambacho unaweza ukalishwa leo neno la Mungu likakaa ndani yako. Linapokuwa linakaa ndani yako, linafanya kwamba uambukize hata na watoto wako, kwa sababu ukijifunza sana neno la Mungu, hata kuna baadhi ya maisha yako yatabadilika. Unakuta hata familia yako wanajifunza neno la Mungu, wanajifunza mambo ya Mungu kwa sababu ya wewe mzazi ambaye ulikula kile chakula cha kiroho ambalo ni neno la Mungu, linawafanya na wewe na watoto wako au jirani zako unawaambukiza. Amina. Ni tuangalie sasa kwenye kitabu, andika kwenye kitabu cha Yohana. Tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 6, na mstari wa 55 hadi 56. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6. Biblia inasema kwamba sura ya 6, Biblia inasema kwamba kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika na yeye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Amina. Nitaendelea, inasema hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hiki.